Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako inakuendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za mbio ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Wilson Mushora. Karibu. Ripoti ya hivi punde ya takwimu za shirika la leba ulimwenguni pamoja na shirika la UNICEF inaonyesha kwamba watoto milioni 135 wa umri wa kati ya miaka 5 hadi 7 wanafanya kazi, zaidi ya watoto milioni 1 wakifanyishwa kazi katika mazingira hatari. Asilimia 71 ya watoto hao wanaofanyishwa kazi wameajiriwa katika sekta ya kilimo ulimwenguni. Sekta ya kahawa na chai ndizo ambazo zinaongoza kwa ajira ya watoto. Kutokana na hali hiyo, shirika hilo la ILO linaendelea pia na mafunzo humu nchini na hususan katika kaunti za Kericho, Kisii, kaunti ya Nyeri na kaunti ya Meru ambazo zinakuza sana mazao hayo ya kahawa na chai. Mafunzo yaliyotolewa yanahusu pia mbinu za kukabiliana na ajira kwa watoto. Kiwango cha juu cha umasikini kimesababisha watoto wengi kuajiriwa na kuacha shule, hali ambayo inawanyima watoto wengi haki ya kupata elimu.
And we have different sites in the sub-counties where we are carrying out identification of people who could be suffering from eye cataracts and other conditions, so that they are brought here in Kerugoya County Referral Hospital for the surgeries. We have our doctors, our ophthalmologists, who are also collaborating together with the other doctors that have come.
They get their eyes checked regularly over a period of 6 months to see where they stand. So we can capture the cataract or whichever disease that is there, the existing disease.
For Isagat, we have